Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala tanaquduhum fil iqrari wal inkar, ambao watu katika jahilia masala ya 33 walikuwa na hali ya kugongana katika kukiri mambo na kuyapinga mambo. Sawa? Yani wakati huo huo wanakubali, wakati huo huo wanapinga. Yani mathalan mimi namkubali shehe fulani, lakini wakati huo huo anayafanya na anayasema shehe fulani katika haki hawayataki, wanayakataa. Si shehe wangu sana, ndio shehe wangu, lakini hapana, katika hili siwezi kubali. Niwakumbusheni huko nyuma Aboud Rogo amesumbua sana vichwa vya Waislamu, Allah mrehemu. Tupo hapa na nyinyi tunawasomesha na kadhalika, lakini hamna ile itikadi tuliyokuwa nayo sisi katika masala ya ukhawari na takfir na kadhalika. Katika mlango huu mnachukua kutoka kwenye CD za Aboud Rogo, kwenye CD za Ilunga. Ama ndoa, swala, mwezi umeonekana hujaonekana, shehe imefikia wakati wa kutoa zaka ni kiwango gani? Sawa? Saumu za Ramadhana kadhalika, hija. Shehe huyo hapa. Kwa hii tanakut na tabia hii walikuwa nayo watu katika jahilia huko kabla ya Uislamu. Nasema almasatu thalatha athalithatu wathalathun inkaruhum ma aqarru annahu min dinihim kama fa'alu fi hajji albayt, ni kule kupinga kwao yale walioyakubali walioyakiri kwamba ni katika dini yao, kama walivyofanya katika kuikusudia nyumba ya Allah kwenye hija. Faqala ta'ala wa man yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, illa man safiha nafsahu, kwamba hamna yeyote atakayeacha dini ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye nafsi yake imekuwa ya kipumbavu, yule ambaye amekuwa mpumbavu katika nafsi yake. Alyahudu yad'una annahum ala millati Ibrahim alayhi salatu wassalam. Amesema Sheikh Fauzan katika sharh, Allah mhifadhi, kwamba Mayahudi wao wanadai kwamba wanaifuata mila ya Ibrahim, ndiyo madai yao. Walakinnahum lamma huwilatil qibla ila al-Kaaba allati banaha Ibrahim ankaru hadha ghayat al-inkar, lakini kilipobadilishwa kibla kutoka kule Palestine kuelekea Makka kwenye al-Kaaba ambayo ipo, sio kwamba imeelekezwa ilikuwa haipo, ipo, ambayo Kaaba hiyo aliyeijenga ni huyo huyo Ibrahim. Kaaba hiyo aliyojenga ni huyo huyo Ibrahim ambao wao wanadai kwamba wanaifuata mila ya Ibrahim. Sawa eh? Ankaru hadha ghayat al-inkar wal iyaz billah, walipinga jambo hili mwisho wa kupinga. Liannahum la ya'tarifuna bilkaaba, kwa sababu wao alkaaba hawaipokei, hawaikubali. Wala bilhaji alladhi huwa min dini Ibrahim, wala hawakubali ibada ya hija ambayo ni katika juz miongoni mwa ajzaa za dini ya Ibrahim, sehemu katika sehemu ambayo Ibrahim alikuwa anafanya. Wayukaffiruna bitawajjuhi ila alqibla, na wanapinga watu kuelekea qibla, yani kuelekea huko alkaaba. Wahum ya'lamuna anna hadha huwa alhaq, na wanajua kabisa kwamba jambo hilo la kuelekea alkaaba ndiyo haki. Wa anna alkaabata hiya qiblatu Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kwamba alkaaba ndio kibla cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa anna Ibrahim huwa alladhi assasa hadha albayt, na kwamba Ibrahim ndiye ambaye aliasisi nyumba hii, ndiye alijenga msingi wa nyumba hii na akainua kuta za nyumba hii. Wabanahu biamri llahi azza wa jalla, na akaijenga kwa amri ya Allah, kama qala ta'ala wa idh bawana li Ibrahima makana albayt. Na kumbuka Muhammad, tulipombainishia Ibrahim sehemu ambayo atakwenda kuijenga hiyo nyumba, bainishia kumwashiria Ibrahim ametoka huko alikotoka, akaja na mke wake Hajira. Allah ndiye alimuelekeza pale, Allah ndiye alimuelekeza pale Makka, kamwacha pale, na kisa kinafahamika maarufa mpaka kuzaliwa Ismaili na Na ibada mbalimbali kupatikana maji ya Zamzam na kadhalika. Waqala ta'ala wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, nakumbuka Ibrahimu alipoinua ile misingi ya nyumba ambaye ni Al-Kaaba, yeye na mwanae Ismail. Al-aya fasarat al-Ka'batu min bina Ibrahim bi amri Allah, Al-Kaaba ikawa ni katika jengo la Ibrahim kwa amri ya Allah. Wa hiya qiblatuhu, nacho ndiyo kibla chake. Wa hum yunkiruna hadha, lakini pamoja na kwamba wanadai wao wanafuata mila ya Ibrahim, yani dini ya Ibrahim, wakawa wanalipiga hili. Wakadhalika alhajj min millati Ibrahim alayhi salatu wassalam, pia haji na yenyewe ni katika mila ya Ibrahim, sala na salamu ziwe juu yake. Wa hum yunkirunahu, hali ya kuwa Mayahudi pia wanaipinga. Ma annahum yad'una annahum ala millati Ibrahim wa ala dini Ibrahim, pamoja na kwamba wao wanadai kwamba wapo kwenye mila ya Ibrahim na kwenye dini ya Ibrahim. Aha, katika nuskha hiyo imekuja neno gani?
Lakin hamalahum bughdu Muhammad.
Bado rekebisheni huko. Lakin hamalahum bughdhu Muhammadin ala an ankaru hadha kullahu. Sawa? Huko kwenye nuskha hii kuna makosa. Lakini kilichowafanya wao wakatae yote haya ni kile kitendo cha wao kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu walimchukia Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ndiye aliyekuja kuwaambia kwamba wanatakiwa waelekee kibla, wanatakiwa waelekee Al-Kaaba, takiwa waende wakafanya ibada ya hija. Kwa sababu wanamchukia, wakasema sisi hatuhiji na wala Al-Kaaba sio kibla chetu. Wala Al-Kaaba sio kibla chetu. Sasa ikawa imetokea taaruf katika yale wanaoyakiri na yale ambayo wanayapinga. Na mimi nakutakeni nyinyi msikilize haya na tunayasoma maneno ya wanachuoni na maneno ya Allah, ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, kisha maneno ya wanachuoni katika kufafanua haya maneno ya Allah na mtume wake, muwe mnayarudisha nyumbani na mitaani kwetu katika jamii zetu, na kuweza kufafanua yale ambayo tunakutana nayo, zile changamoto tunazokutana nazo kupitia hali hizi, ili usiweze kupotoshwa katika haki na wale ambao kazi yao ni kuwapotosha watu, kutaka kuwapotosha watu katika haki. Utakuta watu ambao wanataka kupotosha watu katika haki au waliopotea katika haki, huwa mara nyingi kuna tanaqud fil iqrar wal inkar, huwa hawana kumbukumbu ya kile ambacho walichokikubali jana, ndani yake leo wakawa wanakikataa, au kile walichokikataa jana leo wakawa wanakikubali. Asafa al-Ka'batu min mirathi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kaaba ni katika mirathi aliyoturithisha Ibrahim. Watawajjuh ilayhi bisalah, dhalika pia kuelekea kwenye hiyo al-Kaaba kwa kusali. Wa qasduha lilhajj wal umra min dini Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kuikusudia hiyo al-Kaaba kwa ajili ya kufanya ibada ya hija na umra ni katika dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa haula yantasibuna ila dini Ibrahim, na hawa walijinasibisha kwenye dini ya Ibrahim. Wayunkiruna a'dhama sha'airihi, na wanapinga alama kubwa katika alama zake. Hadha min at-tanaqud al-ajib, nasema hii ni katika mgongano wa ajabu. Kama unajinasibisha na mtu kisha kile kitu chake unakipinga. Sawa. Wa mithlu hadha, na mfano wa jambo hili, kullu man yantasibu ila al-islam, ni kila yule ambaye anayejinasibisha na Uislamu, kila ambaye anajinasibisha na Uislamu. Wayarfudhu ba'd ahkamihi, kisha akawa anapingana na baadhi ya hukumu za Uislamu, yani anazipinga, sema mimi hii sikubali, lakini anajinasibisha na Uislamu. Kalladhi yaqul, mfano ni kama yule anayesema ana muslim. Sawa, anasema mimi Muislamu, thumma yatufu bilquburi, kisha anaenda kuzunguka makaburini, anaomba ale makaburi na tawassal kwa makaburi au wale waliozikwa humo, wayaduha, anayaomba, wayatabarraku biha, anatafuta baraka pale kwenye yale makaburi ya wazee wake, mashehe zake, wayatawassah biha, anajipaka paka, anajipaka kwenye kaburi futa. Fa idha qila lahu hadha shirk, Akiambiwa maana hicho kitendo anachokifanya ni shirki, ni ushirikina, fa innahu la yatahawwalu anhu, hakika huyo mtu haachi kufanya hivyo, yani haachi, yatahawwal, hageuki akaacha yale matendo ya kuabudia makaburi na kuyaomba na kujipaka na kutafuta baraka huko, haachi, bali yastamiru alayhi, bali anaendelea na kitendo chake. Wayubghidhu man naha anhu, na anamchukia yule ambaye aliyekataza hicho kitendo, anamchukia yule ambaye alimkataza shirki. Bali imefikia haya matendo yanafanyika mpaka baadhi ya misikiti. Ukuta msikiti fulani wanakataza watu usiongelee kuhusiana na tauhidi, usiongelee kuhusiana na swala zima la kutabaraki kwa nani hii, kwa makaburi na mashehe zetu, siwaguse kabisa, tutaleta matatizo. Ongelea mambo mengine mengine kabisa, swala, zaka na mengine. Umeelewana eh? Naam. Wa hadha min at-tanaqud fi al-intisab. Sheikh anasema hii pia ni katika mgongano. Mgongano wa kujinasibisha. Unajinasibisha na Uislamu kisha unafanya ukafiri. Mfano mwingine wa tanaqud fi al-intisab ni nini? Haraka haraka. Uchawi. Tena hawa ndio ambao wao wenyewe wanajua kabisa hiki tunachofanya na dini yetu hakiendani. Yaani Waislamu wote sawa ambao wajinasibisha na uchawi wanajua kabisa kwamba uchawi Uislamu hautaki. Na baadhi ya nyakati wakikaa na wale wanaowapenda wanaoamini wanawaambia kwamba leo Allah ametupa, atatusamehe, Allah atatusamehe madhambi yetu. Ndio hivyo sasa tutafanyaje? Mzigo hatuwezi tukauacha. Sasa tanaqud, uchawi ni shirki, uchawi ni ukafiri. Kuja katika suratul Baqara nadhani ni 102. Wataba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Kisha kwamba uchawi ni ukafiri. Sasa mtu bado yeye huenda ndio kiongozi wa msikiti, huenda muadhini, huenda ni imamu. Ala sabili mithali inawezekana akawa ana nini? Ana uchawi. Sasa kitendo kama hichi ni tanaqud fil intisabi. Kwa nini ujinasibishe na Uislamu bali ujinasibishe na nafasi katika msikiti ambao ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa anna almasajida lillah, hakika msikiti ni nyumba ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, isiombwe pamoja na Allah yeyote. Wewe unakaa huko unaomba shetani, unakaa huko unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha min at-tanaqud fil intisab. Yantasibu ila al-islam, mtu anajinasibisha kwenye Uislamu, wa yukhalifuhu, kisha anaukhalifu Uislamu, kisha anaukhalifu Uislamu fi a'zami sha'airihi, katika zile alama zake kubwa, wa huwa tauhid, nayo ni tauhidi. Naktafi bihadha, Allahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam baraka nabina Muhammad